الحمد لله الذي ألف بين قلوب المؤمنين فأصبحوا بنعمته إخوانا متوادين متحابين، وبشرهم على لسان رسوله الأمين برضوان ونعيم مقيم. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، شهادة عباده المخلصين. واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله امام المتقين وسيد العالمين. صل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه ذوي الفضل العظيم والخلق الكريم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، ألا فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huu wa kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rahma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia pasina kuacha kuhusia nafsi yangu ya kuendelea kumcha Allah tabaraka wa taala. Hotuba yetu ya leo itakuwa na anwani: asiye sujudu hatoweza kusujudu. Asiye sujudu hapa duniani hatoweza kusujudu. Ndugu zangu watukufu katika dini, lengo kubwa la kila mwanadamu kuletwa katika mgongo huu ni kuja kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Paji lake la uso ambayo ni sehemu adhimu, akubali kuliweka chini kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na anapofanya hivyo kwa ikhlasan lillahi, kwa kumtakasia Allah tabaraka wa taala na kwa kutii amri yake Allah tabaraka wa taala, hakika yuna malipo makubwa hapa duniani na kesho akhira. Lakini si hivyo, huko mbele ya Allah katika siku hiyo ya mwisho ataweza kufaulu kupita katika mitihani mikubwa ambayo mitihani hiyo haifanani na mitihani aliyoipata katika mgongo huu wa ardhi. Ndugu zangu, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ameita ndani wa Qur'ani kwa majina tofauti, kaita yaumul qari'a na majina mengi tu. Sasa hiyo siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atawaita watu wote wende wakamsujudie. Wapo watakaoweza na wapo watakaotaka kwenda kufanya hivyo, lakini pia watashindwa. Na mazingira ya kushindwa hapa duniani wakiwa na afya njema, kwa kuwa walikuwa hawatekelezi wito wa Allah tabaraka wa taala, pamoja ya kuwa wanasikia wanalinganiwa, lakini walikuwa hawaitikii wito huo, basi pia vile vile siku ya Kiyama watashindwa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani wa surati Al-Qalam kwenye aya ya 42 43, Allah tabaraka wa taala anasema yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'una khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla Waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Yauma yakshifu an saqin, siku ambayo Allah tabaraka wa taala atanyanyua mlundi wake uonekaniwe au ugoko wake kwa lugha nyepesi, siku hiyo ya Kiyama. Wayudauna ila sujudi, na wataitwa waende kumsujudia Allah wanadamu tabaraka wa taala, lakini fala yastatiuna, wapo ambao watashindwa kwenda kufanya SIJDA hiyo. Khashiatan absaruhum tarhaquhum dhilla, macho yao yatakuwa dhalili, yatakuwa yanamia chini, hawezi kumwangalia Allah tabaraka wa taala, watashindwa kufanya hiyo SIJDA, kwani wao waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun, kwani wao hapa duniani waliitwa kuja kuswali na akiwa na afya njema na mambo yao safi, lakini walikataa, wamegoma kuja msikitini. Ayuha alahibba, katika hadithi ya Abi Saidi al-Khudri radhiyallahu anhu qala, anasema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume akisema yakshifu rabbuna an saqihi, siku ya Kiyama Mola wetu ataweka wazi mlundi wake. Fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'mina, watamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala kila muumini.